Gacheri, ni vizuri ile finance bill ulipiga no na mimi nilipiga no. Nilikuwa nimekaa na wewe hapo. Wakati nilisema no, niliona Gacheri ameniangalia. Lakini nilikuwa naogopa kweli Gacheri atapiga no. Lakini hatukuwa tumeongea. Wakati kalipiga no nilisema Gacheri we jaba. Umeshinda wanaume wengine wenye wamevaa rongi na wako kwa hiyo bunge. So niombe watu wa Mount Kenya, wakati tutaenda kuchaguana next time, tafadhali tusikubali watu wenye wanaongozwa na tumbo zao. Tukiweza kuchunga viongozi wenye wanaongozwa na tumbo yao wabaki nje, na tuchague wale viongozi wanajali mwananchi wa kawaida. Kama hiyo tax umesikia Gacheri akisema, labda hiyo bunge atapiga peke yake ya kusema no. Wengine wote na mnakuza mchele pamoja, na nyinyi ndio mwapea kazi ya kwenda kuwa represent, lakini mchele yenu ikiambiwa ishajiwe, yani the rice that will be imported ikuwe duty free, ndio iflood the market. Watu wa Mwea wenye wanalima mchele wakose mahali ya kuuza mchele yao, na utapata representative wenu ati wanasema ni sawa, mpaka unashangaa wanasimamia nani? Unasimamia nani? Because if it is not for you, siwezi kuwa mbunge ama namna gani? Kwa hivyo wakati ukifika, let's make the correct decision. Sisi kama Nairobi tutasimama na wewe Martha Karua, tunakupenda, tunakuenzi, tuendelee kushikana pamoja. I know together we are going to make this government a one term and make sure the light of the people, of the Kenyan people, will be respected. Thank you very much.
Aya, naomba niwaitie mheshimiwa wa kule Kipipiri, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia.